Adui amekutendea kwa akili. Kuna watu wengi ambao wametendewa kwa akili, yaani maadui wamekwisha kukutafuta kwa njia yoyote ile, hawakukupata. Njia ya kiroho hawakukupata. Wakaikala, wakafikiria, wakawaza, tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukafanya nini ili mtu tumwangushe? 10. Tutaona gisi Farao alitendea wana wa Israeli kwa akili. Akasema hawa watu tukiwaacha watatuzidi nguvu, wataendelea kuongezeka, acha tuwatende kwa akili. Akaambia wanawake wa Kimisri wanaozalisha, wafemme sage, kila wakati mwanamke wa Kiebrania anapotafuta kuzaa, akizaa mtoto mwanaume mumuue. Lakini haikuwezekana. Bwana akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Lakini tunapaswa kuwa na akili makini sana, tena prudent sana, tena sana, ili tusianguke katika mitego ya adui. Tukiona habari za kunguru na mbweha. Mbweha alikuwa mwerevu sana na alikuwa kama vile na njaa. Akasema, akaona bwana kunguru iko kumti na iko na mkate kukinywa, niseme fromage, tuseme tu mkate, mfano mkate. Akasema namna gani naweza nikapata ile mkate na mimi nikule ile mkate yenye iko kukinywa ya kunguru? Nitafanya nini? Akawaza, akaenda, akarudi, akaanza fikiria. Acha ni mtape. Kunguru anapendaka sana bamtape. Madhaifu ya kunguru ni nini? Madhaifu ya kunguru ni nini? Anapendaka sana masifa. Acha ni mtape. Ndio akaanza mwambia, bwana kunguru, unapendeza sana, unashinda ndege zote za umu mwitu, manyoya yako ni mazuri, sauti yako inakuwa nzuri sana kunguru. Oh, uko minyo. Sasa suimbe kwanza kidogo nisikie sauti yako. Kunguru na naanza ambo niko kabisa mtu na mie. Nami kunguru ase aimbe tu hivyo, afungule kinywa pa ile mkate kaanguka. Tuseme kwa mbele, wakati mbweha iko na mcheka kunguru, iko namwambia kunguru, ilikuwa ikimcheka na kumshimanga, leo nakupata, utakoma, utaona. Kumbe kunguru hajue mbinu za adui. Lazima kujua mbinu za adui yako. Basi kunguru akaangusha mkate, mbweha akaikamata na mbweha akakimbia. Kunguru akabakia katika majuto. Napenda nikwambie ndugu yangu, uwe makini sana. Adui anakutafuta munjia zozote zile, lakini hakupati. Ndio anakuja anakuletea magonjwa, anakuletea majaribu, vikwazo. Anaweza pitia hata kwa mke wako, mume wako, yaani atapitia munjia zozote zile, hata mkazi, hata kila fasi, ili akuangushe. Lakini uwe makini sana, unapaswa kupambanua hii vita yenye inanikuia sio ya kawaida. Adui iko ananitafuta tu, lazima niwe makini. Na unakesha kwa maombi, lazima kuchunguza, kugete adui anaweza pitia munjia gani, na wewe unaishi katika maisha ya utakaso na utakatifu. Hata kwenye nchi yetu ya Kongo nimeona hivyo. Jioni ya leo nilikuwa nikifikiria, nikasema hata kuna jambo, yaani waliangalia Wakongomani tutafanya nini ili tuwaangushe, ili tuwaweze. Wakongomani wanaomba Mungu sana, wanapenda Mungu sana. Tufanye nini? Tuwatende kwa akili, tuwatende kwa akili, tulete uadui kati yao, tulete tamaa ya pesa, tulete umaskini. Tukibapropose franka, biko tayari kuuisha ndugu yao, kuuzisha nchi yao, biko tayari kukitu juu ya franka. Bakongomani ba mingi, tuwatende kwa akili. Ndugu yangu, fanya angalisho, wewe ambaye ulikubali kutendewa kwa akili ili kuuisha ndugu zako. Mie niko naambia tu watu, kabla haujakufa tengeneza maisha yako. Niko naambia watu watubu.
Niko naambia onya batu batubu, batubu, batubu. Juu leo vitu vinaweza kukubadilikia unashangaa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe tunagundua mbinu za adui katika yote, katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu, tugundue adui iko na tutafuta kwa nini. Mungu atusaidie sana. Zamani nimesema kwa sauti ndogo ili nisiderange watu, lakini nilipenda kuchangia hiyo. Amani kwenu.